JamaTv Online na mimi mtangazaji wako Jotham Mbalu. Kuna leo tumepata nafasi ya kutembelewa na kocha viungo James Jamal JJ. Ana mengi ya kutuambia, lakini sio nataka kujua machache kuelekea mchezo wa leo Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Tupe mtazamo wako kuelekea mechi ya leo.
Ya kwanza watakuwa mchezo mzuri sana Jotam, lakini kubwa zaidi ukiangalia namna ambavyo Simba anavyocheza hivi karibuni bado kama kiwango hakijaridhishwa, japokuwa anapata matokeo. Ukiangalia Simba baada ya kumalizika Simba Day tarehe 6 Agosti wakaenda Tanga kucheza ngao ya jamii game mbili. Baadaye wamerejea tena Mtibwa game ya ligi kuu, na leo tena wacheza game dhidi ya Dodoma Jiji. Bado Simba haijakuwa na muunganiko mzuri kama watu wengi walivyoweza kuzoea, na hii inakuja ukiangalia hawajapata kupumzika. Unajua within siku 11 game kama 4 na game crucial zote, crucial game, unaelewa? Kwa hiyo leo wataingia wakiwa wanahitaji wapate alama tatu. Naitegemea Simba itacheza mpira mzuri tofauti dhidi ya Mtibwa Sugar. Simba itapiga mpira mwingi tofauti walivyocheza na klabu ya soka Young Africa. Kwa hiyo naiona kabisa mwalimu Robertinho, watu wengi wanaongea Jotham namna ambavyo mwalimu timu inavyocheza, na kana mashabiki wengi wa Simba hawajaridhishwa na uwezo, kwa maana timu inapata result nzuri, lakini watu wanataka mpira pia uchezwe. Kwa hiyo leo nategemea mwalimu ataingia akijua kabisa kwamba nahitaji nicheze mpira na nipate matokeo. Kwa hiyo nategemea Simba itacheza mpira mwingi na watashinda mchezo wa leo.
Tuambie na vipi unatazama vipi Dodoma Jiji wanaingiaje kuelekea mchezo wa leo? Akiangalia Simba mechi iliyopita amepata ushindi mnono wa 4-2. Tuambie Dodoma Jiji wanaingiaje katika mchezo wa leo? Nini mtazamo wako?
Nilikuwa nashuhudia mazoezi yao jana katika uwanja wa Uhuru chini ya mwalimu wao, lakini nimeangalia nyota wengi ambao wamefanya mazoezi, wana morali kubwa sana, kiongozwa na Alon Karambo golikipa, lakini Salimini Oza na Adeyum Yusuf ni mmoja kati ya nyota na uzoefu pia, chacheza pia Yanga Afrika. Lakini ukitazama kwa namna ambavyo Simba ilivyo chini ya mamidfield bora kabisa Afrika, akina Kanuti, akina Mzamiru Yassin, akina Fabrice Ngoma, chini ya ukuta wa Che Malone. Ukiangalia pia aina ya washambuliaji kina Jaba Leke, kama mwalimu itampendeza Moses Phiri leo. Kwa hiyo naitegemea kwamba Dodoma Jiji wataingia wanajua wanacheza na klabu kubwa Giant, moja kati ya klabu kubwa Afrika ni Simba, kwenye miamba minane ambao wanacheza kombe la Super Cup. Simba ipo kwa ni timu kubwa na ni timu ambayo Dodoma wanajua kwamba tunacheza na Giant Clubs. Kwa hiyo lazima wawe na discipline hasa eneo lao la ulinzi. Wakienda kichwa kichwa watapigwa magoli zaidi ya 4.
Unatuambia wakienda kichwa kichwa wanapigwa magoli zaidi na Simba magoli 4. Kwa hiyo kwa mtazamo wako Simba anapata alama zote tatu siku ya leo?
Ya, Simba anapata alama zote tatu na mpira mwingi. Unajua Simba anapata alama tatu na mpira mwingi. Tofauti na game zilizopita alikuwa anapata matokeo lakini mpira sio ule ambao Simba muzoea. Nimerefer game ya Mtibwa, Simba kascore goli nne lakini hajacheza Simba ambao watu wengi wanaijua. Simba kamfunga Yanga kwa mikwaju ya penalty, lakini Simba sio ile ambayo ilivyocheza. Kwa hiyo hata Simba na Singida Fountain Gate walivyocheza sio Simba ile ambayo anacheza leo. Kwa hiyo naamini kabisa wachezaji washapumzika, kuna chemistry taratibu inaanza kuingia. Kwa nategemea mpira mwingi, mabao mengi leo.
Na hii ni JamaTv Online. Mimi mtangazaji wako Jotham Mbaruku, tumepata mawili matatu kwa kocha wa viungo James Jamal JJ.